Ni uasi. Ndio maana mwandishi anasema watenda dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa hiyo dhambi zote unazoziona duniani chanzo chake ni roho ya uasi. Yaani ukiona hata familia, mimi nafundisha sana mambo ya familia. Ukiona familia imeanza kusambaratika, hapo mmoja ameasi. Ukiona mnaishi upendo umeanza kutoweka pale, ujue hapo ndani uasi tayari. Mmoja uasi umeingia ndani yake. Na uasi ukiingia ndani yako ndio tutayaona matokeo ya uasi. Kwa sababu uasi, mtu anapoasi kuna package anaondoka nayo. Amen. Ndani ya moyo wa binadamu Mungu ameweka vitu. Ameweka upendo, ameweka utu wema, ameweka siri, yale matunda mangapi? 9 yamekaa mle ndani. Sasa huko ndani, ili haya matunda ya practice yafanye kazi, huyo mwenye hayo matunda ajikinge sana na roho ya uasi. Yaani kama kuna kitu unapaswa kupambana nacho usiku na mchana kwenye maombi yako, kila ukipiga magoti usikose kulitaja hili: Baba, nilinde na roho ya uasi. Kwa sababu ile roho ya uasi ikiingia ndani yako, ile ndio inayotengeneza dhambi. Hii roho ya uasi ikiingia ndani yako, inachofanya ni kunyang'anya yale matunda 9 na kuweka vitu vya kwake. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye roho ya uasi imeingia ndani yake, kuna vitu, kuna elementi, kuna tabia tutakazoanza kuziona ndani yako kwamba wewe tayari uasi umeenda, umekukamata roho ya uasi. Kwa mtu mwenye roho ya uasi, unasema mchungaji, nitajueje nimeanza kuwa na roho ya uasi? Nitolee mfano kwenye familia. Ukiona umeanza kuto kumpenda mke wako upendo ule wa nani, au mume wako upendo ule, ukiona ile hali inakaa muda mrefu, kwa sababu mwanadamu kikawaida lazima apitie hatua hizi nne, hizo hazikwepeki. Hatua ngapi? Nne. Yaani kwenye mambo ya familia lazima upitie hatua nne. Hatua ya kwanza ni hatua ile upendo unakuwa kwenye piki, yani unakuwa juu. Umewahi kuishi kwenye kipindi ambacho unapendana na mwenzako? Umewahi kupitia? Hasa wakati ule ndio umetoka kuoana. Upendo unakuwa wapi? Kuchota maji mnasindikizana, sokoni mnasindikizana, yani hata mkila mnasubiriana, yani na nini, ukinunua pera au nini unakata mwenzako anamalizia. Kila mua umetoa unakata, unasema mua mtamu, nione, unampa nakata na yeye. Chungwa mnakula nusu kwa nusu, yani mwenzio akikukanyaga wewe ndio unamuomba msamaha, unasema samahani, niliweka mguu vibaya. Yani mkanyagwaji anamuomba mkanyagaji, yani mnakuwa mko na amani, yani hata mkipika viazi mnachaguliana, chukua we hicho, hicho kikubwa sana, chukua hiki, yani mmependana. Mkikaa pale sebuleni mnaagana, hata kwenye mambo ya kijinga unamwaga mwenzako kwamba naenda toilet, sasa okay, haya, so, yani mnaagana hata kwenye mambo ya kijinga jinga, mumependana, upendo upo kwenye piki. Umekipitia hicho kipindi? Kuna kipindi nacho cha pili kinakuja nacho hakikwepeki, cha upendo kushuka. Unashuka mpaka unamwangalia mwenzako unasema, hivi nilikosa wanawake kabisa, nilikosa wanaume kabisa, nikabebwa na huyu. Hey. Mwenzako anakwambia unaniangalia nini? Hapana, nakuangalia tu. Hapana. Upendo umeshuka, yani usiki hata kula naye, unakula naye basi tu. Utasikia unajitafuna vizuri na wewe. Wakati kipindi kile kujitafuna ni kule kule, ila sasa upendo umeshuka, unaona kama kinyaa hivi.
Yaani kuna mtu anachelewa kwenda kulala, sio kwamba hajachoka, amechoka, lakini amechoka kulala na hili. Yaani unaona kabisa yani mle ndani upendo umeshuka. Kila mtu anaanza kula kivyake. Mama analia jikoni, baba analetewa sebuleni. Wewe umeshakula? Tayari, mimi tayari. Yaani upendo umeisha kabisa, umeshuka. Ndio kipindi ambacho hata mwenzio akiumwa kumjali sana. Mwako wale ambao upendo umeshuka kabisa, amemwacha mwenzio anaumwa mchana wote, hajampigia simu, hajamjulia hali. Si bishop ulikuwa unamuulizia ulizia mama. Sasa na uzee huo bado nafikiri upendo umesharudi sasa kule juu. Kwa hiyo unakuta mwenzio anamjali lakini upendo mwenzako anaumwa, humuulizi umekula, umeamka, umeotea jua, umefanya nini? Humuulizi mpaka jioni. Na akirudi jioni hapitilizi kumwangalia mgonjwa, anapitiliza kuangalia ng'ombe zilikula, mbuzi zilikula, kuku mmelisha kuku, nguruwe wamekula. Yaani upendo unahamia kwa mifugo kuliko kwa mke wake. Mke wake akiumwa anasema unywage maji mengi, yanasaidia. Mfugo ukiumwa haraka sana kwa dokta. Yaani ule ndio unajaliwa. Upendo ukienda wapi? Wangapi tuko kwenye ndoa? Mko wapi? Piki juu kule au hii? Jiseme moyoni tu, usiseme kwa sauti. Kwa sababu ukisema kwa sauti utasema unafiki. Sema, jiseme moyoni. Nyie mnajiona mko hii au unasema mchungaji? Hata huko ushuke tena. Tuko chini kabisa kule. Kuna wengine wanasema hatujakwenda kule chini, tuko hapa. Tuko hapa katikati, ila ndio tunaelekea au tunaelekea. Amen. Hicho ni kipindi cha pili. Kipindi cha tatu kiuchumi, kuna wakati mnaweza mkajikuta mko na vihela hela pale nyumbani. Yaani vihela hela nyumbani vimechapakaa tu. Mkitaka kula nyama hela zipo, mkitaka kula hiki hela zipo. Yaani hata mkimtuma mtoto akanunue kitu hamumuulizi change iko wapi, mnamwachia tu. Yaani vihela hela vipo pale nyumbani. Yaani mama, yaani mpaka mmechagua mahali pa kuziweka hela. Mama anachukua sasa anatumia matumizi na wewe unachukua. Yaani hela zipo tu, yaani mko vizuri kiuchumi. Kuna kipindi uchumi una ndio kipindi ambacho unakumbuka suruali zako zote, unakagua mifukoni kama uliwahi kusahau kabuku au ka 500. Ndio kipindi ambacho wamama wakifua nguo hawaambulii chochote, yani anafua nguo za mume wake zote, ya kwanza mpaka ya mwisho, anaondoka kapa, kwa sababu hakuna kitu ambacho wamama kinawafurahisha. Akifua nguo yako akute 500, akute 1000, akute 2000. Tena wakati mwingine anakuonyesha kabisa Unamwambia bahati yako ya soda. Unakuta hata ukitoka safari anakuangalia nguo anasema, hey, imechafuka huko, nitafua kesho. Anachokitafuta ni itakayokuwa imebaki mle. Kwa hiyo anatiwa moyo na zile anazoziacha. Wanaume, unaachaga hela au mama anazikuta tu tiketi za mchomoko. Mwanaume wakati mwingine achaga hela makusudi tu, weke 2000, weke ngapi, umwambie mama fua nguo, lakini uangalie mifukoni kama nilisahau kitu. Oh mama, kila nani. Sasa hivi mke wako ameacha hata kukagua, maana tangu mlipooana hajawahi kukuta buku. Sasa hizi ukimtupia nguo anazichukua tu kwenye dishi, maana anajua hazijaachwa chochote. Lakini kuna mama ukimtupia nguo anatupia moja moja, cho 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 cha cho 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 cho, maana anajua hapa lazima niokote soda. Kuna wanaume wanasafisha, anasafisha mpaka siliva, hawezi kuziacha huko. Kwa hiyo kuna kipindi uchumi unashuka, na ukishuka mnajikuta hata katoto mkikatuma dukani kanaenda kanaiba, mkate chenji inarudi, mkate chenji inarudi. Ndio kipindi ambacho Mke wako akikuomba shilingi 2,000, 1,000, wewe una 2,000 nzima unampa, jioni unamdai 1,000 yangu, 1,000 yangu. Yaani wewe mwanaume unadai change kwa mke wako arudishe. Hey! Jamani, hata kama uchumi umekuwa mgumu, lakini sio kwa mwendo huo. Yaani mwanaume mpa 5,000, ametumia 2,000, unatafuta 3,000 yako. Wakati unajua maisha yanaendelea, bado huyu mama atahitaji hela. Kwanza ngoja niwaambie wanaume, ukiona mama anakuomba 1,000 ni hekima, anataka 3,000 hapo. Jiongeze. Yaani ukiona anasema una 500 yoyote hapo, sio 500, anajua kichwa chako kina akili. Sasa na wewe unaitafuta, unampa 500, anasema ui. Yaani wanaume wengine kwa unakuta wakati mwingine anachukua hata hajasema asante. Unamsema sio sema asante. Hey, okay. Lakini vitunguu hapa sijui kama vitatosha. Sijui. Mwanamke akikuomba 1,000 mpe 3,000, mpe 2,000, mpe elfu ngapi? Ongezea hapo. Kwa sababu wenzetu hawa Mungu amewapa akili ya ziada. Unajua mwanamke ana akili kutuzidi. Wanaume tumewazidi ubabe hawa, lakini umu wako bright. Ndio maana wakati mwingine Mungu akikupa hela, mpe pesa hata bila nani yoyote. Mwambie hii 50,000 shika. Yaani matumizi mbalimbali. Wenzetu wamepewa akili, akifika sokoni atarudi na hotpot, atarudi na chupa ya chai, atarudi na kibrausi cha mtoto, na kikaputura. Wewe hata wakikuletea vikaputura mpaka machoni, vipi? Utafikiri wale watoto sio wa kwako. Lakini wamama